Kutangaza bajeti ya Baraza la Manispaa ya Moshi. Kwa kauli moja limepitisha bajeti ya 2025/2026 kiasi cha shilingi bilioni 53 milioni 227 laki 4 na kumi 316.
Miaka 4 iliyopita bajeti ya manispaa ya Moshi ilikuwa ni bilioni 41.7, lakini leo baraza la madiwani limepitisha bajeti ya rekodi ya bilioni 53.2 mwaka wa fedha 2025/2026.
Bila ya sisi madiwani na viongozi kuwapa ushirikiano watendaji au wataalamu wetu, kazi hii itakuwa ngumu. Tulikuwa tunazungumza hapo, tunasema huko mitaani huko kuna biashara nyingi nyingi sana ambazo hata kama tungekuwa tunawekea watulipe hata shilingi 10,000 tu zingekuwa zinatusogeza mahali sehemu kubwa sana.
Ongezeko hili la zaidi ya bilioni 11 linatoa ishara gani kwa mustakabali wa manispaa hii?
Tunatengeneza barabara, tunatengeneza mashule. Tukimwambia mtu tumefanya hichi tuchangie 5,000 tu, atatuchangia. Lakini atachangia wakati gani? Wakati pia wewe kiongozi wa eneo lako umemshawishi, ili anapokuja mtendaji wa halmashauri kazi inakuwa rahisi, anajua hii ni timu moja inafanya kazi.
Katika kikao cha bajeti kilichofanyika katika ofisi za manispaa ya Moshi, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Moshi Mwajuma Nasombe ameeleza kuwa bajeti hii inajikita katika vipaumbele vitatu.
Tunayo miradi mikubwa mitatu ya kimkakati. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa vibanda vya biashara ambao tunakushukuru na kuendelea kukupongeza. Tumeanza soko la Mbuyuni, umetuambia tuanze mwaka huu wa fedha, na hivyo mwaka wa fedha ujao tunatarajia kujenga vibanda vingi vya biashara katika eneo letu eneo la Uhuru Park. Lakini mradi wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mradi wa kimkakati nao ni ujenzi wa uwanja wa kisasa wa Majengo, ambao kama unakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, tulifanya ziara wewe na baraza lako katika manispaa ya Kinondoni. Tulijionea Kinondoni wakiwa wanamiliki uwanja wao wenyewe kwa viwango vya TFF, viwango vya kimataifa. Na hivyo basi kwa bajeti ya mwaka huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza hili likilizia, tumetenga bilioni 1 ili kuhakikisha uwanja ule tunaujenga kwa level ya kimataifa, na hivyo utakuwa tayari kuweza kupokea mashindano ya AFCON kwa timu zile zitazoweka kambi katika eneo letu la Moshi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa tatu wa kimkakati, halmashauri imedhamiria kujenga ukumbi wao wenyewe, kwa maana ukumbi wa nje, na ukumbi huu tutaujenga katika viwanja vyetu vilivyopo Shantytown, ambapo ukumbi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, utawezesha sherehe zote ambazo zinafanyika kwenye open space ziweze kufanyika katika eneo hilo.
Katika miaka 4 iliyopita, mapato ya ndani ya manispaa yameongezeka kutoka bilioni 6.1 hadi bilioni 9.9, ongezeko la takribani bilioni 3.7.
Safari ya kukusanya, yani safari yoyote ya kutoa hela mfukoni kwa mtu haijawahi kuwa rahisi. Haijawahi kuwa. Nyinyi mnakumbuka siku ambapo bungeni tumesema tunaanzisha tozo ya miamala ya simu na ya benki. Aliyetoa idea alikuwa ni Zungu, alitukanwa sana kwenye mitandao. Leo madiwani mmekaa mnafurahia bajeti ya TARURA bilioni 1 pale inatokana kwenye tozo, milioni 500 inayoitwa ya jimbo inatokana kwenye ile makusanyo. Wameshasahau kwa sababu wameshakuwa sehemu ya kuchangia yale maendeleo. Kwa hiyo wakati wa kwanza ni mgumu, lazima tupitie magumu.
Kwa ongezeko hili la bajeti, wananchi wanatarajia miradi mikubwa zaidi ya maendeleo na huduma bora za kijamii. Lakini je, utekelezaji utakwenda sambamba na malengo?
Hakika katika ukaguzi wa ilani yetu, mimi niseme chama kimeridhika, fedha zilizotumika zimetumika vizuri. Ni imani yangu kwa ongezeko hili la bajeti kutoka bilioni 41.7 mpaka bilioni 53.2, hii inaonyesha dhahiri umakini wa halmashauri ambao umesimamiwa na wewe mwenyekiti, lakini pamoja kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri.
Hii ni bajeti ya mwisho kwa baraza hili la madiwani kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Je, historia yao itaandikwa kama baraza lililoongeza mapato na kuleta maendeleo au kama baraza lililoahidi mengi lakini utekelezaji mchache? Hii ni Clouds TV na mimi ni Dickson Busagaga kutoka hapa Moshi mkoani Kilimanjaro.